Sasa hivi kumekuwa na vuta ni kuvute kutokea kwa wasanii wawili kutokea nchini Nigeria. Wote hawa ni watu ambao wanafanya mziki katika nchi ya Nigeria. Wa kwanza ni Buju, lakini pia wa pili ni Ruger ambaye amekuwa sasa hivi ni mtu ambaye ana drop hits back to back tunaita. Sasa hii imeanzia kwa msanii Buju ambaye yeye aliweza kudondosha tweet yake moja hivi akilalamika ama akifungua kile kitu ambacho yeye anakijua ama kitu ambacho kipo kwa wasanii wa Nigeria. Yeye amedai kwamba wasanii wengi wa Nigeria pamoja na management zao ni watu ambao wananunua views, yani wananunua watazamaji katika channels za YouTube, na kwa madai yao ni kwamba wana viewers wengi sana, lakini kumekuwa na watu ambao wana robots, wana wale marobot tunasema wanauza marobots kama viewers, yani wanakuwa sio watu halisia, ila ni mashine tu zinatumika kutazama video za wasanii huko YouTube, na baadaye wasanii hawa wanadai kwamba wao wana mashabiki ama wana watu wengi. Sasa kupitia Twitter yake ameandika haya maneno, anasema there are streaming farms in Nigeria, akimaanisha kwamba kuna mashamba ya kununua viewers katika Nigeria, ndo akiwa na maana hiyo. Anasema now there is a room where your label bosses pay money and get your song by auto machine. No real fans, no real people. Umeona? Na maneno mengine ambayo ameandika hapa akiwa anamaanisha kwamba kuna sehemu ambayo mabosi wa record labels wanaenda kununua watazamaji katika nyimbo za wasanii wao. Sasa hii ni kama vile akawa amemlenga Ruger ambaye yeye Ruger pia ameweza kumjibu kupitia Twitter. Ameandika kwamba Buju baby, all I need from you now is simple. I need you to list just 5 songs of yours that will make your crowd go crazy at your shows, and I will list mine. Now, I mean no futures, just your song Buju baby, I am waiting. Akiwa na maana kwamba yeye amedaiwa kwamba ananunua views, sawa. Basi yeye Buju kama Buju aliyedai kwamba kuna watu wananunua viewers, at least ama ataje nyimbo zake 5 ambazo anaweza akaziimba mbele ya crowd ya watu, yani mbele ya mashabiki zake, na mashabiki wakawa na vibe, nyimbo ambazo ameimba peke yake akiwa hajamshirikisha mtu yeyote. Naye Ruger atataja nyimbo zake ambazo ameimba peke yake ambazo zinafanya vizuri, ndipo aanze kuongelea mambo ya kununua viewers, kwa sababu mashabiki wanajieleza wenyewe. Na Ruger anaongea hivi kwa sababu amekuwa akifanya show tofauti tofauti na amekuwa pia akipata watu ama akipata crowd ama audience ya watazamaji wa show zake wengi, so ndo maana labda ana jeuri ya kufanya hivi. Lakini pia Ruger ni moja kati ya watu ambao wameweza kutoa hit song nyingi kupitia EP yake I Am Ruger. Lakini Buju amekuwa kimya mpaka sasa hivi kuto kujibu hii tweet ya kwake Ruger. Na kuja na hii filosofi yake ya kusema kwamba Nigeria kuna watu wananunua viewers. Yawezekana labda kweli situlizaniaga ni bongo tu ambao wasanii wetu wanafanyaga hivi, lakini kumbe hata nchi za wenzetu pia hivi vitu vipo na Buju ameviweka wazi. Yawezekana sio Ruger, lakini pia wasanii wengine ambao tunaamini labda wana mashabiki wengi, yawezekana pia wanaweza kuwa wanapata mashabiki kupitia hizi hii sehemu ambayo Buju anaita streaming farms. Umeona eh? Mimi naitwa Lisike, hebu dondosha comment yako pia. Unahisi kweli wa Nigeria watakuwa wananunua views sometimes, na unahisi kweli Ruger atakuwa ananunua pia views, kwa sababu yeye ni kama ameweza kutajwa hapa kama ni msanii ambaye yeye pia na management yake ni watu ambao wananunua viewers. Dondosha comment yako hapa. Mimi naitwa Lisike, hapa ni Bongo Plus TV kwa habari, burudani na matukio kila kukicha unayapata hapa hapa. Hakikisha umesubscribe, umeturn on notification, lakini pia umetufollow kupitia YouTube pamoja na Facebook pamoja na Instagram account yetu kama Bongo Plus TV. Thank you for your time.
Car Light Solutions. Ndiyo, tunatengeneza lenzi za taa mbalimbali za magari. Taa kuvunjika, ikiingia ukungu, tunaitengeneza lenzi mbadala na kuirudisha kwenye hali ya upya kabisa. Pia tunatoa lenzi iliyochakavu au vipande vilivyosalia baada ya kuvunjika na kuitengeneza lenzi mbadala, kisha tunaivesha kwenye taa husika na taa inarudi kuwa mpya kabisa, wala haipauki tena. Tunapatikana Tabata Sanane mkabala na kituo kidogo cha polisi Segerea. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0714 991 371 au WhatsApp namba +447 578 682 814.